Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Mihangaiko.
Pilika pilika kulisha watoto.
Mambo ni moto.
Yaani tunashukuru Mungu kabisa.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Lete story.
Bwana fresh kabisa. Wewe ni moja ya mashabiki wa mwanamuziki gani Bongo Dar es Salaam?
Bongo Dar es Salaam. Baba lao mwanangu Mondi.
Mondi baba lao. Kitu gani ambacho kinakufanya wewe unakuwa ni moja mafansi wakubwa kabisa wa mwanamuziki Diamond Platnumz baba lao?
Bwana nyimbo zake tu mwanangu zinabamba kibongo bongo.
Eh?
Songi zake tu zinabamba kibongo.
Sikiliza zile ngoma zake hata kama uko na mlembo baby baby maeneo hivi.
Hata kama una njaa muda ule unakuwa umeshiba, kisha nyimbo njaa inauma kama kawaida.
Wewe bwana.
Yeah.
Bwana Diamond bwana inasemekana ni msanii pekee ambaye sasa hivi ana mafansi wengi sana kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava. Ili wewe unalizungumziaje?
Ni kweli kabisa, amesimama, kaishika Bongo.
Kaishika.
Bongo tu Afrika Mashariki na Kati. Sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, baba lao. Yeah.
Mondi.
Yeah, Mondi.
Kwa nini Mondi amejizolea umaarufu mkubwa sana na kuwa na mafansi wengi sana?
Nyimbo zake zinabamba kizazi hichi na kinachokuja. Nyimbo za kisasa zimeboreshwa. Sio zile za kizamani, za kisasa. Kwa zinashika, tunazielewa kwa ujumbe. Maana sasa hivi sio ujumbe. Sasa hivi unaimba kitu gani kinawafurahisha Watanzania?
Lakini watu wanakuambia wanazengwe, yani wanazengwe wanakuambia bwana Diamond Platnumz jamaa kama anaimba matusi hivi bwana. Wewe unalizungumziaje hili?
Kuna wao wanaomchukia Diamond anaimba matusi. Ukisema baba lao unatukana. Au ukicheza yope unatukana. Hiyo maneno tu. Diamond anasimama kama Diamond.
Wewe jamaa
Tunamuelewa, hatukani wala nini.
Wanazengwe kama wana
Zengwe tu. Unajua kwenye mafanikio au wenye sema kwenye riziki hapakosi chuki.
Chuki zinakuwa nyingi sana.
Kwenye mafanikio yote chuki lazima ziwepo. Kwa hizo ni chuki tu. Lakini Platnumz kasimama. Yeah.
Diamond Platnumz, ngoma ipi ambayo waga ikipigwa mzee babu nalipuka mzee?
Nyingi tu. Lakini naikubali sana ile number 1 ile. Yeah.
Bwana.
Ya kitambo ile. Ikipigwa mpaka leo lakini we number 1 kweli. Yeah.
Watu bwana wanakuambia mwanamuziki Diamond Platnumz jamaa kama anatumia mizizi hivi, ndo
Kwenye mafanikio yanaongelewa mengi. Yule ana kipaji, ushaelewa?
Mambo ya mizizi vipi?
Hiyo mizizi siri yake hatuyajui yanafanyika ndani, sina angalia kazi yake ya uwanjani. Haya mambo ya mizizi ya ndumba huko kwake. Lakini tunaangalia jukwani anafanya nini? Jukwani amesimama anatoa ujumbe watu tunauelewa. Ushapaona hapo? Yuko juu Platnumz. Ya, wengine wanafuata.
Mbona bwana wanakuambia bwana Harmonize anakuja kwa kasi kubwa sana, na hii ni dalili tosha kabisa kwamba jamaa Harmonize anakuja kumshusha Mondi.
Harmonize ni kopi ya Diamond. Kwa kopi akiwezi kumtisha mchongaji. Kimechongwa na Mondi. Akiwezi kumfunika mchongaji. Umekichonga afu kikutishe. Umekichonga mwenyewe, sio kweli. Yule kafundishwa na Platnumz, kila kitu kafundishwa na Platnumz, sauti, nyimbo, mistari, akamwambia ushakuwa katoke. Kwa hiyo yule hawezi kumpita mkubwa. Yule ni mwalimu wake na yeye mwenyewe Harmonize ana mind Mondi kwamba ndo alomtoa. Kwa hiyo Mondi atakuwa kwa Mondi tu. Wengine watafuata.
Mbona mkiulizwa swali la Harmonize kumpiku Diamond Platnumz mashabiki mnalipuka sana? Kwani Harmonize akija kumshusha Diamond Platnumz kuna shida gani?
Hakuna shida. Ndio changamoto ya muziki. Sisi nataka kama hivyo kwa sababu Mondi kama Mondi alikuwa hana mpinzani. Kiba kashapotea, wasanii kibao washapotea. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kuja kumfukuza Mondi kinampa changamoto Mondi, ndo anazidi kusimama. Kutokana alikuwa hana mpinzani nyuma. Kwa hiyo Harmonize kama anaweza amkimbize kaka yake. Sio mbaya, ndio muziki unanyanyuka.
Amkimbize.
Amkimbize kwa sababu yule Mondi kashakimbia sana nyuma huku. Hamna mtu anayemfukuza. Kama Harmonize anaweza afate kasi ya Mondi. Napenda kama hivyo, sio mbaya.
Jina lako tafadhali?
Naitwa Pasha Walimobu.
Pasha Wali Mobu.
Ukipenda Pulumundu.
Bwana.
Pointa mkubwa Tandika.
Mambo
Yaani ndio vile vile. Yeah.
Simba baba lao.
Yeah.
Bwana one love mwanangu. Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania ni kwamba tuko maeneo ya Tandika huku jijini Dar es Salaam.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.